Tabia ni dini yako ndugu, hilo
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tukiendelea kufafanua zaidi hii sifa ya amana ambayo ni sifa adhima, ambayo kwamba kila Muislamu anatarajiwa kujipamba na sifa kama hii, ambayo kwamba tumesema sifa hii ndiyo ambayo inayojenga mahusiano na kubomoa mahusiano. Ikipatikana basi yale mahusiano yanakuwa mazuri, na ikiwa inaregarega ama inatetereka basi inakuwa manake ule uhusiano unaharibika, na ni uhusiano wa hali yoyote ile, ikiwa ni uhusiano baina ya mke na mume, uhusiano baina ya baba na wanao na kadhalika. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu wale watu ambao kwamba ni waaminifu, wale ambao kwamba wanaweka zile al-amana. Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun. Alipokuwa anasifu, anatoa sifa za waumini katika Suratul Mu'minun, anatufahamisha Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao kwamba wanachunga zile amana zao na ahadi zao, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun. Kwa hivyo ikiwa mtu atakuwa si mwaminifu, mtu ambaye kwamba atakuwa yafanya khiana, basi ajue kuwa kuna hatari kubwa yeye kuingia katika grupu ya wanafiki. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha katika hadithi yake, anatuambia ayatul munafiqi thalathun idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha atumina khana. Miongoni mwa alama za watu wanafiki ni wale ambao kwamba wa idha atumina khana, akiaminiwa anafanya khiana. Na tumeelezea kuwa hii amana ina mafhumu wasi' jiddan, ina ufahamu wake ni mpana zaidi. Takriban katika kila nyanja kunatakana kuwe na amana, na ikikosekana amana basi inakuwa ni mtu amefanya khiana. Mfano mtu akiwa ni daktari at-tabib, yule mgonjwa au wagonjwa wanaoangalia ni amana. Kwa hivyo anatakikana awaangalie inavyotakikana, wala asiyofanyie ghishi ya aina yote. Leo utakuta labda ni daktari anatakikana kufanya kazi katika hospitali ya serikali, basi haendi kuangalia wale wagonjwa, anakuwa labda ana kliniki yake kando, ama anawatuma watu kwenda kununua madawa katika kliniki yake, basi badala ya kuwaacha watu wanunue maanake madawa katika sehemu ambapo kwamba husika. Pia mtu atakapokuwa mathalan almuhami, atakuwa ni wakili ama ni lawyer, akaja mtu akamtaka ushauri kuhusu jambo fulani, na yeye hakumpatia ule ushauri unaotakikana, atakuwa amefanya khiana. Akajua kuwa huyu amekosea katika jambo kadhaa, amedhulumu, amefanya kadhaa, lakini atakwambia mimi nitakuwakilisha. Na kuna msemo wanaosema my work is to represent the people, kazi yangu mimi ni kuwakilisha watu, kuwakilisha watu katika haki. Leo ukajua huyu ni dhalim, huyu amedhulumu watu, amechukua mali ya mtu, lakini leo mtu atakwenda kwa jina la na pia yeye atakuwa ni Muislamu, atakwenda mahakamani, atakwenda kusimama, atatoa zile manake vipengele kadha wa kadha, akachelewesha, akafanya hivi ili ile haki isipatikane, atakuwa pia amefanya ni khiana. Leo mtu akiwa ni asaidali, akiwa manake ni pharmacist, youza madawa mathalan, akaona madawa manake yamepita zile tarehe manake expiry date, lakini leo kuna wengine hubadilisha zile tarehe wakafanya repacking, alafu akauza yale madawa. Hiyo yote pia ni khiana, watakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtu ni mwalimu amepewa kazi, jukumu la kufundisha, leo akawa hafundishi anavyostahili kufundisha, akawa ni mwalimu wa shule au ni mwalimu wa madrasa, amepewa amana ya watoto kuwafundisha mathalan Qur'ani, kuwafundisha hadith na kadhalik, akawa hawafundishi, anashika shughuli zake, anafanya biashara, ama wengine wanajiingiza katika mambo manake ya sihir na shirk. Hiyo ni amana ameikhini, amefanya khiana na atakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mtu atakuwa ni imam, mtu ushakuwa ni imam, watu wamekuamini, wanajua wewe utawapeleka katika tauhid. Leo wewe ukawa imam, ukaenda kufanya khiana, ukaingia katika shirki, ukawa sasa wewe ndiyo imam, ndio unaongoza watu kuwapeleka kwa sheitani. Leo mtu akawa ni imam na anapiga ramli. Leo mtu ni imamu anapiga ramli kwa jina la falaki. Falaki ni kuangalia nyota ambapo kama ni sihir ambayo ni haram. Lakini leo mtu atakuwa ndo kiongozi na huku anaswalisha watu na huku watu wamemwamini. Hiyo yote ni khiana, khianatul kubra. Ama mtu atakuwa ni hakimu katika mahakama, Leo kadhia ikaja ya wanyonge ambao wamedhulumiwa labda katika kazi ama wamefutwa kazi kiholela, kwa sababu wale wenye pesa wamemfuata wakampa pesa, basi akafanya khiana, akatoa ile ruling, akatoa ile hukumu kuwapendelea wale waliofanya ufisadi na yeye waliompatia pesa. Wote wataenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia tujue kuwa al-amana inaingia paka katika siri, hifdhu sirri, kuhifadhi zile siri. Leo mtu atakapokuamini, awe ni ndugu yako, awe ni rafiki yako, amekuamini akakupa siri zake zote, leo haifai kwa wewe kwenda kuzitoa zile siri. Na unakuta kuna wakati fulani watu watakapokuwa wamekhtalifiana, wamekosana, hawaelewani, basi huyo aliyeaminiwa atazunguka mtaa mzima kuna kusema mtu fulani bana, niacheni mimi bana, namjua zaidi, ana kadha, ana kadha, ana kadha. Hii ni khianatul kubra, hii ni khiana ambayo kwamba ni kubwa kabisa. Kwa hivyo utakapokupewa siri na ndugu yako na rafiki yako, basi hakikisha hiyo siri umeihifadhi. Leo kuna tabia ambayo ni mbaya ambayo kwamba ipo inaendelea, watu watakapopewa siri utakuta mtu huyo huyo atakwenda kwa mtu fulani atakwambia njoo leo nitakupasha kuna habari fulani, na ile hali ameambiwa hii ni siri, anaweza kumwambia baini wa bainak, baini wa bainak, mimi na wewe, usimwambie mtu. Sema wallahi sitamwambia mtu, wallahi sitamwambia. Basi leo bwana mtu fulani ameniita akaniambia kadha wa kadha wa kadha, na huyo mwingine pia atakwenda kumwambia mwingine, na huyo akaenda kumwambia mwingine, baini wa bainak, baini wa baina, kila mtu amwambia we nipe promise kuwa hutatoa hii siri. Mwisho inakuwa siri imeenea mtaa mzima, na ambaye kwamba mtu mmoja amepewa akashindwa kuhifadhi ile siri. Na jambo lingine pia tujue kuwa almustasharu mu'tamanun, mtu yoyote ambaye kwamba atakayekuja kwako kukutaka ushauri kwa jambo lolote amekuamini, usifanye khiana. Leo mtu anaweza kuwa anataka kuoa, akakuona wewe ni shekhe mzuri, akakuona ni mtu mwema, akakuja kukutaka ushauri, basi hiyo ni siri ambayo kwamba utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala ukiitoa siri hiyo. Almustasharu mu'tamanu. Leo mtu atakuwa amewacha watu wote akakufuata wewe kukutaka ushauri, ni kwa sababu amekuamini. Kwa hivyo tusifanye khiana. Mwisho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anazidi kutufundisha, anatuambia addi al-amana ila man itamanaka wala takhun man khanak. Addi al-amana ila man itamanaka wala takhun man khanak.
Kuwa mnyenyekevu, sijifanye jeuri, hiyo ni sifa mbovu, itakupa ghururi.
Hadithi hii tutaizungumzia zaidi kwa kipindi kitakachokuja. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bora uvumilivu kwenye hino dahari, haki alo mwerevu ni mtenda mazuri, ni mtenda mazuri.